Naenda mbinguni?
Mayendedwe anu, nanga mayankhulidwe anu, mukakhala pakati pa anzanu, kodi zikuonetsa kuti mukupita kumwamba?
Kutembea kwenu, hata kuongea kwenu, mkiwa katikati ya watu, hivi inaonyesha kwamba mnaenda mbinguni?
Ndiye akuona kuti awawa akukayikitsa kuti tikasonkhanadi.
Inasema kwamba hapana, hawa wanachelewesha kwenda kukutana mbinguni.
Ndi chifukwa chake pakubwera funso lakunena kuti kodi tikasonkhanadi mu mzinda woyerawo, mzinda wa Yerusalemu?
Ni kwa sababu kuna kuja swali kusema, hivi tutakutana kweli katika nchi ya takatifu hiyo, nchi ya Yerusalemu?
Pamene amalemba mawu awa pa 1 Petro chapter 5 verse 8,
Wakati alikuwa akiandika maneno haya ya Petro wa kwanza 5 mstari wa 8,
pali ganizo lina lozama limene tilionenso masana ano.
pana wazo lingine ambalo tutakwenda kuliona mchana wa leo.
Akunena kuti tamuoneni Satana mdierekezi
Linasema kwamba muangalieni shetani mdanganyifu,
akukhala ngati mkango obuma.
iko kama simba angurumaye.
Ndimafuna ndinene kuti wagwiritsa ntchito bwanji olembayo
Ninataka niseme kwamba wanatumia vipi ambaye aliandika hii kwa kutumia simba angurumaye.
za mkango obuma? Mulungu okhala kumwamba atalenga dziko analenga zinthu zosiyanasiyana.
Mungu ambaye anakaa mbinguni alipoumba mbingu na nchi aliumba vitu vya kuachana achana.
Chimodzi mwa chilengedwe chake ndiye mkango, ndiye mkango chimene chili chinyama cha mphamvu.
Kimoja katika uumbaji wake ni simba, ni simba. Hii ni nyama wa mwenye nguvu.
Chinyama chimenechi chimadya nyama zinzake.
Nyama huyu inakula nyama yenzake.
Ndiye pamene chimadya nyama zinzake, nyama zinzake zimene nazo zidzipulumutse.
Wakati inapokula nyama yenzake, nyama yenzake pia inatakiwa pia kujiokoa.
Pali nyama ina imene imatchulidwa kuti mbidzi
Kuna nyama nyingine inaitwa kwamba
kapena kuti zebra.
zebra.
Nyama imeneyi imakhala ndi malaini oyera ndi akuda.
Nyama hii inakaa na mistari ya mweupe na nyeusi.
Mkango akaziona nyama zimenezi
Simba akiona mnyama huyu
zikamayenda pa gulu limodzi, mkango umaona ngati kuti
wakiwa wanaenda pamoja, simba inaona kwamba ni nyama moja, na ukiona simba inaona kwamba ni kitu kikubwa sana kuweza kukikamata,
ndi chinyama chimodzi. Ndiye ukamaona mkango umaona kuti chinthu chachikulu kwambiri kuti ndingathe kuchigwira, ndiye sumatsimikizika.
na hiyo haikazie kabisa.
Ndiye umadikira kuna kuti upeze kuti kodi ndi chimodzi ndi chinthuchi,
Inatakia angalie kwamba hiki kitu ni kimoja kweli, kwa sababu hivyo vitu vinaenda pamoja.
chifukwa zinthu zikuyenda pamodzi.
Mnyama hiyo
Ndiye mkango umabangula.
ndipo simba inatazama.
Ukabangula mkango,
Ukaangalia vizuri simba
imene mbidzi imene ili ya mantha,
inakuwa kama vile inakuwa na uoga.
mbidzi imene ili ya mantha
Zebra ambayo inakuwa ya uoga
imathawa pakati pa anzake pano.
inakimbia katikati ya wenzake pale,
Ndiye mkango umaona kuti oo, si chimodzi, pali kena kakang'ono kamene ndingathe kukwanitsa kukagwira.
ikiona kwamba oh, sio moja, kuko kengine kadogo ambako naweza nikakakamata,
Ndiye umadumpha nkupita ukagwira kamene kathawa kaja.
ndipo inaruka kukamata kale kadogo kale.
Ndiye mmene tikukhala, Yehova akunena kuti ife pamene tili pamodzi, Satana mdierekezi amaopa, chifukwa amadziwa kunena kuti tili ndi mphamvu, sangathe kutichotsa.
Na wakati tunapokaa, yes, Mungu anasema kwamba wakati tupo pamoja, shetani mdanganyifu anaogopa, kwa sababu anajua ya kwamba tuna nguvu, hataweza kutukamata.
Komano chimene amachita ndi chani?
Lakini kitu ambacho anafanya ni kipi?
Amabangula ngati mkango.
Ananguruma kama simba.
Akabangula ngati mkango, wina amathawa pakati pa Khristu anzake ndi kukayima payekha.
Akinguruma kama simba, wengine wanakimbia katikati ya Kristo, wengine anaenda kusimama peke yake.
Satana amathana naye amene uja kugwetsa, wathana naye, amadzabangulanso kudzagwetsa wina.
Shetani anamalizana naye yule na kumwangusha, anamalizana naye, ananguruma tena, anaangusha mwingine.
Tsoka ilo
Ole sisi katika maishani mwetu,
nkumati ngati ndikupemphera sindikuchira,
na wakati tunapokuwa tukiona tunaomba lakini hatuponi, Mungu yupo.
kodi Mulungu alipo? Ukangoyamba kuganiza choncho, wachoka mu gulu la Khristu.
Ukianza kuwaza hivyo, unatoka katika kundi la Wakristo na shetani anamalizana nawe huko, kwa sababu umesimama wewe peke yako.
Ndiye Satana amathana nawe kumeneko chifukwa wakayimako wekha. Komano pamene wadwala
Lakini wakati unapogonjwa lakini unasimama katika Mungu, shetani anaogopa kufikia kusema kwamba
ndikumirirabe pa Yehova, Satana amachita mantha kufikira kunena kuti amagwa mphwayi,
anakuwa na uoga kusema kwamba
kunena kuti anthu ali limodzi ndi ambiri sindingathe kuwagonjetsa.
watu wanapokuwa pamoja sitaweza kuwaangusha.
Zilipo nthawi zina Satana amatiponyera timatenda,
Kunakuwa muda mwingine shetani anapokuwa anatutupia tu magonjwa, wakati mwingine anatutupia kitu kingine cha Umaskini.
nthawi zina atiponyera kaumphawi, Kuona kuti iweyo umapemphera,
Kuona kwamba wewe unapoomba uwe mwaminifu, lakini vitu haviendi.
ndiwe wokhulupirika, koma zinthu sizikuyenda. Amene sapemphera zawo zikulongosoka, zikuyenda.
Wenye hawaombi lakini vyao vinaenda.
Iweyo nkumagwa mphwayi.
Wewe unakuwa na uoga.
Samala, mkango wabangula,
Uwe mwangalifu sababu nani? Simba ananguruma, shetani ananguruma, anataka kutoe katika mikono ya Mungu.
Satana wabangula, akufuna kuchotse m'manja mwa Yehova. Ndiye chifukwa cha chimenechi pakufunika nzeru.
Kwa sababu hiyo kunatakiwa akili.
Nzeru ichokera kuti?
Akili kutoka wapi?
Masalimo chapter 90,
Zaburi
chapter 90
90 mstari wa 12.
verse 12.
Je, kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Mutidziwitse kuwerenga masiku athu motero kuti tikhale nawo mtima wa nzeru. Pamene Satana mdierekezi walimbitsa nkhondo yake ndi anthu opemphera,
Wakati shetani mdanganyifu anapokuwa akipiganisha vita yake na watu ambao wanaomba,
pamene Satana mdierekezi akubwera ndi kubangula kusokoneza gulu la Yehova,
wakati shetani anakuja na kunguruma kuchanganya kundi la Mungu,
akunena kuti pakufunika nzeru.
anasema kwamba kunatakiwa akili.
Ndiye akunena kuti nzeruyo kuti ikhalepo,
Anasema kwamba akili ili iwepo,
tidziwe kuwerenga kwa masiku athu.
tujue kuhesabu kwa masiku yetu.
Ndikaona mpingo wa Yehova lero lino tikusonjerekezi chifukwa sitikutha kuwerenga masiku a moyo wathu.
Nikiona kanisa la Mungu jinsi lilivyo la kumalizana na shetani mdanganyifu, kwa sababu hatuweze kuhesabu siku zetu.
Nditakufunsani Akhristu
Ninaweza kuwauliza nyinyi wa Kristo leo hili, akikuuliza wewe
lero lino, atakufunsani inuyo, mufuna muchitiridwe chani?
mnataka mponyeshe kitu gani?
Ndi zinthu ziti zimene munganene kuti mungafune?
Mnaweza na kusema kwamba mseme kitu ambacho mnataka.
Ndifunako manja atatu.
Ninaweza kuomba mikono mitatu.
Mungafune zinthu ziti?
Mnaweza kuomba vitu gani?
Manja atatu.
Mikono tatu.
Eya, Mzimu Woyera, chabwino.
Mzimu Woyera.
Wina?
Mwingine
Tiyankhe ndi kuchokera pansi pa mtima chimene ife tingafune, osati chifukwa chakuti tapezeka mtchalichi.
tujibu kutokea muroho kitu ambacho sisi tunaweza tukachagua akituuliza.
Eya,
Kulemela
chuma. Eya,
Uzima wa milele.
moyo sasa.
moyo osatha. Chabwino, haleluya.
Amen.
Tiye titenge wakulemera.
Tuchukue ambaye anataka utajiri.
Ndani apa amene anganene kuti sindifuna kulemera?
Nani hapa ambaye anasema kwamba mimi sitaki utajiri?
Alipo?
Ipo.
Amene angati ine kulemera yayi? Alipo?
Ambaye anaweza akasema mimi utajiri hapana.
Amene angati galimoto ine yayi?
Ipo.
Alipo?
Ambaye anaweza mimi sitaki gari.
Amene angati chinyumba cha zonse momo ine ayi?
Ipo hapa. Aseme kwamba mimi sitaki nyumba ambayo iko na vyote.
Alipo? Alipo?
Ipo.
Aliyense afuna chuma.
Kila mtu anataka utajiri.
Komano titatenga kunena kuti uli pa bedi ukudwala,
Lakini tukachukua kwamba uko kitandani unagonjwa,
waona kuti ali zinthu sizili bwino, akumangirira mangirira madiripi mthupimu,
unaona kwamba vitu haviko vizuri, wanakufungia vipompa vya maji
nkudzakufunsa, ufuna chani?
na kukuuliza unataka nini?
Yankho lako lingakhale chuma chija?
Utasema kwamba nataka maji, nataka utajiri huo.
Yankho lako lingakhale ndifuna chuma?
Utajibu kwamba.